Property worth millions of shillings was last night destroyed by fire that gutted down a business premise in Marigat town in Baringo County. The fire is said to have started at around 2 a.m. last night, setting ablaze stalls such as a posho mill, a spare parts shop, dairy shop, M-Pesa shop, a boutique, among other businesses. The residents expressed disappointment with the firefighters' response from the county as residents were forced to fight the huge fire on their own. The cause of the fire has not yet been established, and now residents want the county government to avail fire engines close to the town to avoid such huge losses in case of fire tragedies.
Hatujaona. Last time kuna ingine ilichomekanga hapa, ndio raia tu walijaribu. Hiki ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu raia walikuwa wamelala zaidi. Mvua ilikuwa imenyesha. Ikakuwa unfortunate. Tukipiga nduru watu wako.
Response ilifika kama 5:30 na moto ilianza saa 8, imeungua mpaka ina wind up kila kitu. Close to mahindi kama 200 nini sacks of maize ilichomeka hapa.
Lakini hasara ile tulikataria ni kubwa sana, hatuwezi sema sababu unless viongozi ya kaunti watuangalie venye watatusaidia.